Bwana asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Nataka pia tukukonesha mambo ine ya vitu viine vinatufanyaga kututenganisha na Mungu. Kuna mambo ambayo tuko nayo katika maisha yetu inatutenganishaka sana na Mungu. Kitu cha kwanza ndugu yangu, zambi. Zambi. Isaya 59 sura ya kwanza mstari wa pili. Isaya inasema nini ndugu yangu mpendwa? Acha nikusomee. Inasema, tazama mkono wa Mungu haupungukiwi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito kusikia. Lakini maovu yetu yametutenganisha na Mungu na dhambi zetu zimeuficha uso wake, tusifanye nini? Asitusikie, hata hataki hata kutusikia maombi yetu. Dhambi inatutenganishaka na Mungu. Maandiko tena inasema kama Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 inatuambia kama atendaye dhambi ni wa ibilisi. Ni wa ibilisi ndugu yangu. Zambi hizo ndio zinatufanya sisi wapendwa ndugu yangu, zinatufanya mbali na Mungu. Tukiwa watu wa zambi, tukiwa watu wa kutenda zambi, tutatenganishwa na Mungu, tutakuwa mbali na Mungu, hatutaona uso wa Mungu, hatutaitwa watoto wa Mungu, hatutakuwa hata watu wa Mungu. Ni zambi gani hizo ndugu yangu? Uasharati, tamaa, kusengenya, kusema uongo, kufanya mabaya, fitina, uuaji, ujeuri, majivuno, wasiotii wazazi wao. Mambo kama hayo ndugu yangu ni mambo ambayo ndugu mpendwa vitakutenganisha na Mungu. Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 mpaka 31. Warumi sura ya kwanza 28 mpaka 31. Njogi sina tuambia Warumi mambo kama hayo. Warumi nasema mambo kama hayo, Mungu amewaacha watu kama hao. Mungu atembee na watu wenyewe ambao wanatenda mambo kama hayo. Mungu anakuwa mbali nao. Mungu anajitenganisha nao wakati watu wakiishi maisha kama hiyo ya zambi. Ndugu yangu mpendo, tujitenge na zambi. Mungu anataka tujitenge na zambi, tuwejiepushe na zambi, tuwe mbali na zambi, tujiangalie. Kingine cha pili, masumbufu ya maisha. Mathayo anasema nini katika maandiko ya Mathayo? Mathayo 13 mstari wa 22 inasema nini? Mathayo inatuambia seme, mbegu aliyepandwa kwenye miba, huyo na ndiye aliyesikia lile neno likawa alizai. Shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno likawa haizai. Ukiwa mtu wa kusumbukia mambo ya ulimwengu, unafanana kama ile mbegu ambayo Yesu alisema ni mbegu ambayo ilianguka katika miba. Hiyo mbegu inasikia neno leo, kesho kutwa ile mbegu, sababu ya mali ya ulimwengu, sababu ya vitu vya ulimwengu, anasa ulimwengu, vitu vya ulimwengu vya dunia, masumbufu ya maisha inalisonga lile neno, lile neno alizai. Mungu anataka tusisumbukie maisha. Anasema anajua tutakula nini, tutavala nini, tutaishi. Yeye peke anajua maisha yetu, anatujua. Lakini tukiwa watu ambao tunasumbuka vitu ya maisha, anasa ya ulimwengu, vitu vya ulimwengu, bizi ya ulimwengu, hatuna hata wakati ambao tunampatia Mungu 24 hours. Angalia gisi vitu vya dunia viko vinatutenganisha na Mungu. Vitu vya dunia, tunakimbilia vitu vya dunia, tunatafuta vitu vya dunia, lakini viko vinatutenganisha na Mungu. Mungu akatali tuvitafute kabisa vitu vya dunia, lakini visitutenganishe na Mungu, visitutawale. Hivyo vitu Mungu hataki, sababu Biblia inasema sisi ni watu wa ulimwengu, lakini sisi tunaishi ulimwengu, lakini hatuko watu wa ulimwengu. Tusiwe watu wa kupenda vitu vya ulimwengu, anasa za ulimwengu, vitu vya kupita. Tupende vya dunia, tupende vitu vya dunia, tuvihangaikie, tumtumainie Mungu. Mungu akatari tutumike, tumika ukue, utumike ufanye kazi, lakini mupe nafasi yake Mungu. Mungu anataka tumupe nafasi yake. Lakini angalia, kwa sababu ya bizi ya ulimwengu hatuna wakati hata wa kutafuta uso wa Mungu, hauna wakati hata wa kuomba, hauna wakati hata kufunga. Zamani ulikuwa unafunga, zamani ulikuwa unaomba, zamani ulikuwa unatafuta uso wa Mungu, lakini masiku hautafutaki uso wa Mungu. Sababu nini? Vitu vya ulimwengu. Ni kweli tunaishi ulimwengu, ni kweli lazima tutumike, tufanye kazi, lakini ndugu yangu, Dunia inatuambia hivi, nani Biblia inatuambia seme masumbufu ya dunia ndio iko natufanya kututenganisha na Mungu. Haikatali tutumike, fanya kazi, fanya kila kitu chote, tumpatie Mungu nafasi. Angalia gisi unatokaga unatumikaga 24 hours, wakati ukisema ukianza kuomba busingizi unakukamata. Wakati ukisema uanze kufunga unashindwa, lakini uko 24 hours kushift, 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 kushift. Na kuambia ndugu yangu, jitahidi, Mungu atusaidie. Tusaidie sana. Ujitahidi ndugu yangu, tumika, lakini mupatie na Mungu nafasi. Ukwe nafasi yako ya kusoma neno la Mungu, ukwe nafasi yako ya kuomba, ya kufunga. Kamata simu yako ufunge hiyo siku, katali useme mimi sitaki shift leo, nakatala shift ya siku 2, leo nakatala shift ya 1 week. Utafute uso wa Mungu, uombe usiku na mchana, uzidi kuomba usiku na mchana juu ya roho yako, juu ya maisha yako ya kiroho, ndugu yangu, which is hard. Which is hard. Na ndio maana hivyo vitu viko vinatufanya kututenganisha na Mungu. Unaweza kufanya 1 week bana kupatia shift ya Monday to Sunday, lakini kusema nitafute hiyo, nitafute ikamate hii 1 week ya kufunga tu na kuomba, nikatale shift, nikatale hizo mapesa, nitie kwanza pembeni, nitafute uso wa Mungu, vinatushinda. Ndugu yangu, ni vitu ambavyo viko vinatutenganisha na Mungu. Ndio mambo yenyewe iko inatutenganisha na Mungu, ndugu yangu. Hatumupi Mungu nafasi, tunakimbilia vya dunia, na alituambia tusihangaikie vitu vya dunia. Ndugu, angalia kule Mairan, angalia Maisraeli, mainchi ya vita ambayo walikuwa na mavitu, biko na mapesa. Kuna watu waliweka mapesa mu akaunti yao, kuna watu wako na mabanki, kuna watu wako na mabuilding bali build, balitumikia hiyo mali yao miaka mingi, lakini kudakika ku 1 second mambo yote yanaribika, vitu vyote vinaribika, vitu vyote. Balikosa watoto, balikosa mafamilie, balikosa badani bazazi. Leo biko wanalia usiku na mchana. Suangalie ndugu yangu, suangalie mfalme, ulimwengu uko natufundisha, dunia iko natufundisha kuona gisi mambo gisi iko naendelea, dunia gisi iko naendelea, mambo ya dunia gisi iko naenda. Angalia ndugu yangu, vya dunia ni bure, ni vya kupita. Tuache, Mungu anasema tuache kusumbukia vitu vya dunia, tuache kusumbukia mambo ya dunia. Vile vitu ndio viko natutenganisha na Mungu. 24 hours unatumika Monday to Sunday. Angalia ndugu yangu mpendwa, siku gani ulimpatiaka Mungu nafasi ufunge telefone yako, ukamate shifti, ukatale shifti, useme leo nakatala pesa, leo nataka nitafute uso wa Mungu. Mungu akusaidie ndugu yangu, utakomaa kiroho hai, utakuwa na uhusiano na Mungu hai. Wakati wewe Mungu, ndugu yangu mpendwa, hautaki kuachilia vitu vya dunia, unaona unakimbilia vitu vya dunia. Angalia speed yenye kwa dunia, batu ni kukimbilia vitu vya dunia, batu hawataki kuachilia vitu vya dunia, na vitu vya dunia viko vinaenda vinapita. Kuna watu wanakosa mapesa, manyumba, mabuilding, masaving walitia, leo habaku, batu viko wanafariki na kuviacha. Angalia Queen wetu hapa, gisi alikufaka, simuangalie wapendwa, alikufa walimuzika na vitu vingapi, mali aliacha yote. Leo iko wapi? Roho yake iko wapi? Kama kutafutaka uso wa Mungu, kama mkutafutaka uso wa Mungu akutengenezaka maisha yake, roho yake iko wapi? Mungu anatuuliza siku ya leo, kwa nini masumbufu ya dunia? Kwa nini wanadamu mnapenda masumbufu ya dunia? Kwa nini tunakatala, tunajitenga, tunaitika afadhali tujitenge na Mungu pale ya kujitenga na mambo ya dunia? Na ndio maana tunatumikaka, mifuko yetu inatobokaka. Unatumika 24 hours, 24 hauoni pesa, hauoni kitu, mpaka unajiuliza, mimi natumikia tu hii nchi, mimi natumikia tu nyumba. Ni kweli njoo hivyo, sababu mfuko wako unatoboka. Biblia inatuambia mifuko yetu natoboka. Njoo maana utatumika Monday to Sunday, maisha utatumika ni routine, routine, nakwambia ni routine. Lakini Mungu anasema ye njoo Mungu anapana baraka, baraka zinatoka kwake. Ye njoo anapatiaka baraka, ye njoo anakupatia kaka nguvu ako kapumzi ya uzima kwenda kutumika. Akifunga kapumzi ya uzima utakuwa wa nani? Akifunga ya miguu yako kesho anakamata ya miguu yako anaifanya paralyze, utakuwa wa nani? Ndugu Mungu yangu mpendwa, Mungu anasema kwa nini tunasumbukia vitu vya dunia? Kwa nini tusumbukie maisha ya ulimwengu, anasa za ulimwengu? Hatuoni gisi ulimwengu kunaenda, hatuoni gisi ba presidenti baliacha mapesa zao, vitu vyao, hatuoni gisi watu wanakosa kila kitu, banaluzi kila kitu. Ndio maana Biblia inasema seme banaona kile baoni, banasikia kile basikii. Mungu anasema siku ya leo tuachane na mambo ya masumbufu ya vitu vya dunia. Mwache kukimbilia ya dunia. Anasema nakuya, atakamata hiyo mambo yote, ataigeuza, ataikamata dunia, kuifanya kuigeuza kuwa karatasi. Utajuta ndugu yangu, kwa nini ulimwacha Yesu? Kwa sababu ya masumbufu ya dunia. Kwa nini ulimwacha Yesu? Kwa sababu ya mambo ya dunia. Kwa nini ulijitenga na Yesu Kristo? Utalia hivi vitu uende navyo fasi. Huzuni sana sababu Mungu anaangalia 24 hours tuko na ma excuse. Wanadamu tuliko na ma excuse. Kila siku ni ma excuse, kila siku ma excuse, masababu sababu. Na kuambia kwa Mungu hakuna sababu. Wakati atakuuliza ile kazi alikupatia ndugu yangu, kwa Mungu hakuna sababu. Si wote tunatumika. Mimi natumika hapa kwa mimi niko na unaniona hapa. Natumika lakini niko na siku yangu. Nasemaka hii one week ni kufunga kazi. Na katala shift. Nasema hii wiki ni kufunga simu, natafuta uso wa Mungu. Sasa Mungu ataniacha mie kweli? Na wewe atakuacha wakati ndugu yangu mpendo, mupatie nafasi. Wakati ulikuwa Afrika ulikuwa unamwambiaka Mungu 24 hours nitakutumikia. Ukiniletaka Bulaya ndakutumikia. Ukinileta Bulaya leo hii Mungu anakupa Bulaya, unakuwa mtu wa excuse. Leo anakupatia mtoto, unamlomba mtoto usiku na mchana. Leo anakupatia mtoto, lakini unakuwa na excuse juu ya mtoto. Leo unakuwa na bwana, unakuwa na excuse. Leo unakuwa na nyumba, unakuwa na excuse. Oh, ndugu yangu, leo Yesu anasema muache masumbufu ya maisha ya dunia, muache masumbufu ya maisha. Njoo inawatenganisha na Mungu, njoo inawafanya mkwe mbali na Mungu, inawafanya msikuwe na Roho Mtakatifu. Utakuwaka na uwepo wa Mungu siku gani? Utakuwa na upako wa Mungu siku gani? Wakati wewe ndugu yangu mpendwa hauna uhusiano na Mungu, hauna uhusiano na Roho Mtakatifu, haufungaki, hauombaki, haufungaki, ni 24 hours. Kisha useme nani Bulaya watu nani hakuna Ukristo. Hapana, ni sie. Mungu maiko Afrika na Mungu maiko hapa ni mamoya. Hakuna excuse, tutampataka excuse. Ase Bulaya hakuna makanisa. Ase Bulaya hakuna maombi. Ase Bulaya watu wote ni babongo, bapazee ni babongo. Hakuna excuse, nakwambia ndugu yangu. Utaulizwa hiyo kazi, utaulizwa hiyo kazi ndugu yangu yenye Mungu alikupatia. Masumbufu inatufanya tukwenda tujitenganishe na Mungu, tuwe mbali na Mungu. Mioyo ya njaa ya nani, mioyo inajaa mimba, vitu vingine vitatu. Mioyo inajaa mimba, mioyo inajaa masusi, mioyo inaweka mambo, mioyo inaweka manunguniko, mioyo inabeba mafulusi ya kukosa kusamehe. Hivyo vitu vitakutenganisha na Mungu, vitakufanya mbali na Mungu. Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 nasema nini? Mwe na hasira ila musitende zambi, jua lisiachwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Biblia inatuambia tuwe na hasira, tuko wanadamu, tuko na mwili, sawa, tuwe na hasira, hakatali sababu tunavaa mwili. Ndugu yangu mpenda, kile anatuambia tusiache jua ishuke bila tuombe msamaha, tusiache jua ishuke bila hatuiachana na uchungu. Ndugu, nalala na uchungu, haujuaki kusamee, ndani yako unajaa manunguniko, hautaki kusamee watu, unaweka majina ya watu, unaweka majina ya watu usiku na mchana. Uko naomba maombi ya kukemea kila siku. Ulishaka kuwa na majina ambayo ulishaka jiandikia kukaratasi yako, majina yenyewe kunaleta mbele za Mungu. Hiyo majina ni kila siku kuikemea, kila siku kuikemea, kuikemea hiyo majina, kutaja majina ya watu, sababu pastor alikwambia, sababu profeti alikwambiaga ule njoo kunaribishia maisha yako, ule njoo mchawi wako, ule njoo kunakufungia maisha yako. Sasa na wewe mtoto wa Mungu unakamata ile majina, inakuwa njoo sije yako ya maombi ya kuomba majina ya watu, kuikemea na kila siku nakemea na kufunga usiku na mchana, 1 week 2 weeks uko nafunga kila siku kumuonesha jina hiyo mtu. Ndugu yangu mpendwa, Mungu anasema maombi ya hivyo na katala hataki. Anasema tuache moyo wa uchungu, tusamee, tuwe na moyo wa Wa msamaha, tukiwa watu ambao tuko na moyo ambao hatutaki kuachilia. Mambo inajaa ndani ya mioyo yetu, hatutaki kuachilia. Watu walitukoseaka, uko nabo, ungali unababeba, benye balikufanyiaka, ungali unababeba. Huzuni kila siku, ukiangalia maisha yako, ukiona gisi maisha yako inakuwa, ukiona gisi maisha yako inaendelea, maisha ya watoto wako gisi wanaharibika, susi na kupiga. Ndugu yangu, Mungu anasema anajua mapito unapitia, maisha ya watoto yako, maisha yao anaijua. Lakini Yesu Kristo anasema toka, tosha uchungu. Ule uchungu ndio kuna kufanya ukue mbali na Mungu. Mungu asiaki maombi ya watu wa uchungu. Watu wana moyo wa uchungu, watu wameweka mambo mingi muroho yao, watu hawataki kusamehe. Mungu anasema tusamehe. Maombi washakupatia majina ya watu, unakuwaka kila siku ni kuomba na kufunga, kupeleka hii maombi mbele za Mungu. Mungu anasema sikia hiyo maombi. Hata sikia hiyo maombi, anakataa hiyo maombi. Sio maombi wa mtoto wa Mungu ambao unapasha kuwa unapeleka mbele za Mungu kuomba, sababu pasteri, apotre, sijui nani alikwambia, sijui unabii gani alikwambia, oh wale njoo unaikala kila siku ni kutaya majina wale watu, kuwakemea kila siku, kuwakemea, kuwakemea usiku na mchana. Mungu anakataa maombi. Hiyo maombi ya kukemea majina ya watu hataki. Hiyo maombi ya kutaya majina ya watu hataki. Yesu Kristo anataka maombi ya wanyofu, wanyenyekevu, watu wa kunyenyekea. Yesu anasema vita ni vyake, haviko vyako. Wakati ukitaja majina ya watu, majina ya watu naleta fulani ndio kunanifanyia hivi, na mkemea kwa jina la Yesu, na mkemea, na mshusha, na mupandisha, na funga, na wewe na murozi hakuna tofauti. Ule murozi iko na roga watu, kuna tofauti gani ya ule murozi iko na roga watu, ule mwenye iko na kinda usiku na mchana kufungia watu maisha yao? Wewe wakati uko naomba, Biblia inatuambia nini? Kinywa chetu kina baraka na kina laana. Unabeba laana na unabeba baraka, ndugu yangu. Wakati uko na kemea, uko na laani watu, uko wakemee, utoshe majina fulani. Oh, sikia nikwambie ndugu mpendwa, Biblia inatuambia seme, muache hiyo mambo, muache hiyo mambo, maombi ya hivyo ya kukemea, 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 kukemea. Sikia nikwambie, ile maombi ndio maana Mungu anakwambia uko naona maadui zako wanabarikiwa, bako bie, biko bie, bale benye uko nakemea, me maisha yao inaendelea, wewe yako iendelea, unabaki tu na mahuzuni kuroho pale ya kutafuta uso wa Mungu. Mungu anasema hivi, aseme yeye anajua vita zako, atakupigania vita. Anasema mupe vita yeye peke yake. Njoo kisa anasema vita sio zako, ni zake. Ile roho iko nyuma ya ule ndugu yako, ile roho iko nyuma ya urafiki yako, sijui ni nani. Bengine baliwaambia baba mabo njoo balozi yabo, bengine baliwaambia baba mabo njoo balozi, bengine baliwaambia baba yabo, sijui wa ndugu yako wa kaka yabo. Unakuwa mtu au wapendi hata wa ndugu yako. Sasa uko Mkristo gani? Na Biblia inatuambia seme tuwe na upendo, upendo. Biblia inasema kama una upendo, akumupenda Mungu haiko ndani yako, hakuna. Hauwezi kupenda Mungu wakati hauna upendo. Kama upendo ule ndugu yako walikwambia ni mchawi, kama upendo ule ndugu yako walikwambia ni mrozi, ule mama yako walikwambia ni mrozi, ule nje kona kuroga jirani yako. Kama upendi ule ndugu yako kwanza, wewe ndugu yangu mpendwa, hakumupenda Mungu, Biblia inasema umjui. Kama una upendo, Mungu anatuambia tuwe na upendo. Sikukwambii wende uchangie na wadui zako, lakini jiepushe nabo, lakini usibebe na kuambia fulusi ndani ya roho yako, masusi kuwakemea kila siku usiku na mchana. Hakuna upendo. Kama una upendo ndugu yangu mpendo, Biblia inatuambia seme kwenda kwanza utoshe sadaka kwa ndugu yako mbele ulete sadaka kwangu mimi. Mungu anatuhitaji upendo, tuwe na upendo. Vitu kama hiyo ndio vitu vyenye vitatenganisha na Mungu. Na anasema kama una upendo, kupenda jirani yako, kupenda jirani yako, anakwambia kwanza twende kwanza tukamate, tupende kwanza Yerusalemu. Yerusalemu ni wandugu yuko pembeni yako. Yerusalemu ni watu wenyewe wanakuzunguka katika maisha yako. Njoo kwanza Yerusalemu, kisha uende Samaria. Yerusalemu kwanza. Yerusalemu ni nyumba yako. Onesha kwanza upendo ndani ya nyumba yako. Onesha kwanza upendo ndani ya majirani yako. Onesha kwanza upendo kwa wale watu wenyewe wanakwambia ni wachawi, ni warozi. Oh Yesu Kristo Bwana majeshi, tusaidie. Ni maombi gani niko nakwambia mtoto wa Mungu ya kuomba fulani njoo alinirogaka 24 miaka yote unaomba Ushaua muuaji na wewe hakuna tofauti, unakuwa kunamkemea kila siku. Mungu asikie maombi. Mungu anasema na katala, anasema mwachilie, acha mioyo ya huzuni, ukwe mtu wa kuweka benye walikufanyiaka unaweka tu, kusamea kuna ndani yetu, kusamea muna roho ya huzuni tunabeba ule fulani anifanyaka hivi, na munaingia kanisa moja, ule fulani ule sitaki hata kumuona, na muko mnaingia kanisa mu grupe moya, munaomba pamoja. Sasa uso wa Mungu mtaonaga siku gani? Uwepo wa Mungu mtaonaga siku gani? Wakati mtu mko na ubaguzi, mko na ubaguzi wa makala, mubaguzi asema huyu amatokea fasi fulani, huyu mubaguzi. Leo ubaguzi umeingia mukanisa, leo ubaguzi umeingia mumagrupe, leo ubaguzi umeingia mukanisa ya Mungu. Kama Mungu angekuwa na ubaguzi, ndugu yangu, wewe na mimi tungekuwa wapi? Kama angetubagua, si Biblia inasema alikuwa kwa sababu ya watoto wa Israeli, lakini kwa sababu ya upendo wa Yesu Kristo alikuwa nao, akatugeukia si mataifa ambayo ni mimi na wewe. Mukanisa muko na ubaguzi, mukanisa munakuwa na ubaguzi, munatia maubaguzi ndani ya kanisa, sijui ni fulani alitokea fasi fulani. Hapana ndugu yangu mpendwa, Mungu anasema mwache ubaguzi ndani ya kanisa. Hivyo vitu vya ndio viko vinamtenganisha, vinatutenganisha na Mungu, vinatuacha mbali na Mungu. Batumishi mwache ubaguzi, mwache tribulation, sijui asa, I don't know what to say, ni ubaguzi sijui. Mungu we, Mungu anasema mwache ubaguzi. Ndio maana kanisa mingi sana Mungu iko na chama kanisa iko natoka, hatuna uhusiano na Mungu tena. Vitu hivyo viine, upendo umeisha, umekuwa baridi. Kama gisi Biblia inasema wakati wa mwisho watu hawatakuwa na upendo. Ni kweli, ni upendo wa Mungu hawamupendi, ni upendo wa wanadamu, hakuna upendo, hakuna, ni kila mtu ni kibinafsi kujipendea. Lakini nakwambia siku ya leo Mungu anasema hivi, tujitazame, angalia emoti ya maisha yako, angalia emoti ya maisha yako Kristo, nani ndugu yangu mpendo, angalia maisha yako, angalia hizo zambi kama ungali nazo hizo zambi za usharati. Ndugu, si wote tulikuwa washarati. Basharati kalifia na kuambia kama pangekuwa madiplome banapalaka, bangetupa madiplome ya usharati, lakini tukaacha usharati kwa sababu ya Yesu. Ndugu, Mungu anasema jiangalie, fanya emoti ya maisha yako, acha usharati, hata tamaa ya ulimwengu, kaduni kamugulu kamoja kako kudunia, kangine kako nje. Biblia inasema ukue baridi au moto. Baridi au moto, hakuna gisi kumpenda Mungu ndani yako. Biblia inasema sema ukipenda ulimwengu utakuwa adui wa Mungu. Biblia inasema Yohana nani Yakobo 4 mstari wa 4, ukipenda Mungu, ukipenda Mungu, ukipenda ulimwengu utakuwa adui wa Mungu. Ukikataa ulimwengu utakuwa wengi ni waadui wa Mungu, na tunaitwa Wakristo. Tuache tamaa, tamaa ya ulimwengu, vitu ya ulimwengu vya kupita. Tuko na tamaa sana, tamaa ndio iko natutenganisha na Mungu. Kusengenya, kuikana tuko tunasengenya ndugu, ako kapepo kakusengenya. Ambia Mungu akusaidie. Kama una kakapepo ndugu yangu, ni kapepo ukiona kinywa chako ibakiagi 24 hours kunyamaza kimya kiko wu, wu, wu. Ni kusema, ni kusema telefone 24 hours kusema watu, kumaliza watu. Ndugu yangu, ni kapepo wako kanahitaji deliverance, kanahitaji deliverance, ufunguliwe. Kapepo kusema uongo, kusema bongo. Mungu atusaidie. Angalia maisha yako ndugu, fanya emoti ya maisha yako. Uko na polisi ya roho kufanya mabaya, acha kufanya mabaya, kufanyia watu mabaya, kurudishia watu mabaya. Ndugu yangu mpendwa, fitina, uaji, uaji, mwache uaji. Kama ulitosha kama mimba, Mungu anasema siku ya leo kwenda utubu hizo dhambi za kutosha mamimba. Ile mimba ulitosha ungali na madamu za watoto ya Mungu, ungali na madamu kwa mikono yako ndugu yangu, ungali na damu ndugu yangu, zile damu ziko zinamulilia Mungu kama gisi damu ya wakati wa nani Abeli, ndugu nani Abeli, damu ya Abeli. Kaini wanamuuliza Abeli, ndugu yako yuko wapi? Akasema mimi sijui kwenye ndugu yangu iko, mimi niko mchungaji wa ndugu yangu. Akasema mimi nasikia damu yake inanililia. Ndugu, kuna damu za watoto ya Mungu, damu ziko zinamulilia Mungu. Mungu anasema tubu hizo zambi zenye ulifanya, zambi za kutosha mamimba, kuua. Wakati uko na kiri kila siku, uko na kiri mabaya juu ya jirani yako, mabaya juu ya ndugu yako, mabaya, uko na ua, uko muaji. Kuwale warozi uko unafanya burozi na wewe hakuna tofauti. Majivuno, batu wa kujivuna, wa kujisikia mwili wangu mimi ni mzuri.
Ndugu yangu, huyo mwili wakati wakikutupa kuudongo, huyo mwili utakuwa ni mavumbi. Mwili kujivunia, mimi niko mzuri na shida mwingine. Sikia nikwambie, huyo uzuri Mungu amekupatia ni juu ya utukufu wa Mungu, hakukupatia juu kuwa na majivuno. No, aupatie juu ya majivuno ndugu yangu. Majivuno, kujisikia, kujiinua, mimi niko na hiki, I have this, I have that, I have this. Sikia nikwambie, majivuno hiyo itakutenganisha na Mungu. Wasiomtii wazazi, watu ambao wasitii wazazi wao. Baba yangu, ndugu yangu, Biblia inatuambia sema wazazi wanarepresent Mungu hapa duniani. Kama uko mtu ambaye au heshimu wazazi yao, wazazi yao ndio uko nasema njoo wakuroge, sijui nini, unakatala wazazi, ushachukia wazazi yako. Mzazi wako alikutia mtumbu miezi 9, lakini mzazi wako hakunyaka hata mai yako. Ndugu wewe, ndugu yangu mpendwa, kakimbia haraka sana kumwomba mzazi wako msamaha. Mzazi wako angetaka kukua sangekuwaka, angetaka kukutosha sangekutosha mimba yako na baba yako. Lakini ndugu yangu mpendwa, Mungu anasema tuheshimu wazazi yetu. No matter hata wakwe barozi wasiwe barozi, waheshimu na uwapende. Ile roho iko nyuma ya wazazi yao ni roho ya uchawi, ndugu yangu. Na tupende majirani, penda jirani zako, penda jirani zako ambao ni Yerusalemu, ndugu yangu. Lakini angalia wewe na majirani ni matatizo, ni maprobleme kila siku na majirani. Uko na mashida na majirani, bali shaka kujua wakikuona huyu yeye tunamjua quartier mzima wanakujua ndugu. Ndugu yangu, na unaitwa Mkristo, unaenda kukanisa na unabeba Biblia. Bukristo gani uko nao? Ni Bukristo wa jina. Wakati uko unaupendi jirani yako, hata mai ya kunywa ya kunywaka kwako wa jirani. Oh, Yesu Kristo Bwana majeshi, na unaitwa Mkristo. Ay. Uko Mkristo hata mai ya kunywa bajirani abajua hata kwako, aba ya kunywaka aba ya kulaka hata kwako. Ndugu yangu, Mungu akusaidie na tusaidie. Tuache masumbufu ya mambo ya ulimwengu. Tunafika kumwisho. Ulimwengu unafika kumwisho. Dunia inafika kumwisho. Hatuna wakati. Yesu anakuja kuchukua kanisa lake. Yesu atachukua watu wenyewe wanaishi muzambi. Ndani ya Yesu hapakukuwa zambi. Ndani ya Yesu hapakukuwa madoa ya zambi. Yesu hawezi kuchukua watu wenyewe ambayo banasumbukia maisha ya mambo ya dunia. Mambo ya dunia imebabana. Bamekuwa na bisi ya vitu ya dunia, kuambatana, kukimbizana na vitu ya dunia. Angalia speed yenye iko leo mwi dunia ya leo. Yo, shetani ameongeza speed sababu anajua wakati umefika wa kuja kwa Masia. Mioyo yenye inajaa manunguniko, mioyo yenye inajaa ina upendo, mioyo inajaa miba, mioyo inajaa mafulusi, uchungu. Ndugu yangu mpendwa, Yesu asikuchukua watu kama hao. Ukiwa mtu wa machungu kila siku, manunguniko, mahuzuni, unaangalia maisha yako, mie kwa nini Mungu iko kujilamate kila siku ni kunungunika. Yo, hautamwona Yesu Kristo. Ufalme wa Mungu utaiona. Parapanda Yesu kilia, hauendi ndugu yangu. Parapanda Yesu Kristo haitaisikia. Watu wenye zambi, watu wanaishi muusharati, watu wanaishi muuzinifu, watu wenye tamaa, wabaya, wafitina, watu wa kufitina, wauaji, wasengenyaji, hawa wote nakwambia ndugu yangu hawatasikia parapanda ya Yesu. Ndio maana nakwambia ndugu yangu mpendwa, hatuna wakati ndugu yangu, wakati ni huyu. Ni saa hii niko naongea na wewe, njoo wakati wako. Wakati wako sio wa kesho. Wakati utafariki, hakuna mahali ndugu yangu mpendwa utakuya kutubu hizo dhambi zako. Sio kama wale wa ndugu yetu. Wale wa ndugu yetu wanasemaka, oh, ukikufa batakufanyia misa, batakutoshea pesa, kisha uende mbinguni. Sikia nikwambie, utakatifu wa mtu, utakatifu wa mtu wanauanziaka hapa duniani. Hapa duniani ndio kwenye unatengenezaka utakatifu. Ile pesa bataikula, bataikutoshea, na tutakufanyia fete, na tutakufanyia kanisa, tutakuya kukanisa, lakini wewe roho yako itakuwa wapi? Utakatifu ni hapa. Saa hii mimi na wewe tuko tunaongea. Hii saa hii Mungu anapenda usikie hii neno. Njoo saa Mungu anasema utafute uso wa Bwana, utubu, utengeneze maisha yako. Achana na vitu vya dunia, achana na mioyo ya kuzuni, ya kuzunika, huzuni. Si yapataka hii, sina hiki, sina nyumba, sina gari, niko masikini. Sikia nikwambie, Biblia inatuambia wa masikini wako mu Biblia. Wao utakatala umasikini na masikini wako Biblia. Oh, ndugu yangu, unamwacha Mungu kwa sababu ya mambo ya madunia.
Unakatala, ulishajitenganisha na Mungu sababu haukupata chakula ya kukula. Ushajitenganisha na Mungu sababu Mungu hakubariki magari, hakubariki watoto yako. Ndugu yangu mpendwa, wakati ndio utalia na kusaga meno. Kuna wakati unakuja ambayo watu watalia na kusaga meno. Neema hii hamutaisikia. Hii mahubiri tu tunahubiri usiku na mchana, hamutasikia. Hii sauti tuko tunalalamika usiku na mchana, hautaisikia sauti. Kuna siku itafungwa, neema yako itafungwa. Wakati utafunga macho ndugu, wakati jua itakuwa itashuka chini, wakati giza, nakwambia giza itakuwa nene kwa maisha yako, njoo siku utajuta na kujuta na kusema Mungu, ningejuaka. Ningejuaka ndugu. Angalia watu waliko na kufa mwa hizo mavita, kama wale watu wa kujitayarisha maisha yao, roho yao sasa iko wapi? Ndugu, hatujui vya kesho, mimi na wewe hatujui, lakini Mungu anasema tutengeneze maisha yetu, tuishi maisha ya utakatifu, sababu hatujui biko nakuya huko. Lakini wale watu kama walihubiriwa na wakopokea Yesu kwa mwokozi wa maisha yao na katubu dhambi zao, sasa wako mbinguni. Lakini kama wale watu hawakujitayarisha ndugu, wako wapi sasa? Wanalia. Banalia ndugu, ile moto nasikiaka, ile moto ya Jehenamu hawakuiumba juu ya mimi na wewe, ni sababu ya mapepo na shetani ndugu yangu. Ndiyo maana nakwambia tayarisha maisha yako, because you don't know what is coming in your life. Haujui viko vinakuya huko mbele. Ndugu yangu mpendwa, Yesu anasema mutubu dhambi zenu, mutengeneze maisha yenu, muishi maisha ya utakatifu, sababu anasema yeye ni mtakatifu. Anasema tuache masumbufu ya dunia, ulimwengu naisha, vya dunia hivi naisha. Anasema sisi tunaishi mdunia, lakini hatuko watu wa dunia, sisi ni wapita njia. Muachane na vitu vya ulimwengu, muachane na anasa ya ulimwengu, mutafute uso wa Mungu, mutafute uso wa Mungu. Wakati ni mubaya, wakati ni mubaya, wakati ni mubaya. Ni wakati ambayo watu wanaenda kulia na kusiaga meno, watu wanaenda kulalamika, watu wanaenda kutafuta neema, hawataiona. Neema ya Yesu Kristo inaisha. Yesu Kristo anataka kufunga neema yake. Kiti cha neema, kiti cha hekima cha neema ya Mungu kinataka kuondolewa. Sikia nikwambie, Yesu anaikala kiti cha neema. Sikia nikwambie ndugu yangu, kile kiti kinataka kuondolewa, kinataka kuondolewa ndugu. Utakuwa wapi? Utalia na kusiaga meno, wewe ambaye ungali unasumbukia vitu vya dunia, wewe ambaye ungali na hizo dhambi za siri umeziweka zinakuwa kama flower kwa maisha yako, unaziweka na kuzipalilia na kuziweka mai usiku na mchana. Ndugu, talia na kusiaga meno. Hiyo siku utatafuta uso wa Mungu, hautaupata. Utatafuta Biblia, hautaiona. Utatafuta neno tuko tunakuhubiri usiku na mchana, hautausikia. Utatafuta hii sauti, hautaisikia. Sauti ya Mungu utaitafuta, hautaipata. Dunia inaenda kulia na kusiaga meno, dunia inaenda kuangamia, dunia inaenda kufika kumwisho, ulimwengu unafika umwisho. Mutubu wanadamu, mutubu wanadamu, mutubu dhambi zenu, muishi maisha ya utakatifu, mutafute uso wa Mungu. Ulimwengu unafika kumwisho, dunia inafika kumwisho, dunia inafika kumwisho. Yesu anakuja kutafuta kanisa lake. Parapanda Yesu nataka kulia na wenye watasikia, sio watu ambao wanaishi kwa hii maisha, ni watu watakatifu, ni watu wameshika msalaba wa Yesu, ni watu wamemtafuta uso wa Bwana, ni watu wameishi katika utakatifu, njoo wataona parapanda ya Yesu. Yesu anasema na analalamika na nakuambia leo, wewe ambao unanisikia, maisha yako itafute sai. Kuna siku talia ndugu, kuna siku ya hasira ya Mungu ikishuka, ndugu yangu mpendwa, hasira ya Mungu inataka kushuka, hasira ya Mungu inataka kushuka kwa wanadamu, hasira ya Mungu inataka kushuka vitu vyote vya ulimwengu, kuwa falme wa ulimwengu, kuwa presida wa ulimwengu, kuwa wanadamu wote. Hasira itashuka kwa watu wa dhambi. Ndugu, utalia, utalia hiyo siku, milima itakwambia niangukie, utaambia milima, utaambia niangukie, milima itakwambia mimi na mimi natafuta nafasi nitakimbilia. Hii neema utaitafuta, utaiona wakati utakuwa makaburini, wakati utafunga kinywa chako, wakati kapumzi kako kataisha, kale kapumzi uko unajivunia, kale kana kufanya ukuwe na majivuno, kale kana kutenganisha na Mungu, kale kanguvu konako kukazi uko unatumika, uko unakatala kutafuta uso wa Mungu. Wakati ulikuwa Afrika ulikuwa unamwambia Mungu, nikitoka Afrika kuleta Bulaya ndakutumikiako. Me Mungu yuko anakuambia mtumikie, unakatala kumtumikia. Kuna wakati atafunga kwa kapumzi kako, atafunga hiyo miguu yako. Oh, ndugu yangu mpendwa, kwenda katika Makaburini, uangalie wale watu biko makaburini. Unafikiri wale watu walikuwa bafai? Wale watu biko makaburini sai, wale wafu walala mkaburini sai. Ndugu yangu mpendo, balikuwa na maprojet kama yako, balikuwa na maprojet, balikuwa na maprojet wale watu, balikuwa na tarajia na ebo kesho kesho kutwa bakwe na ficha mzuri. Lufu likawatafuta, lufu likawafata, likawaangukia. Wewe ndugu yangu, lufu kikuangukia leo utakuwa wapi? Huku unakatala mahubiri, unakatala mahubiri, unakatala kuacha zambi, unapenda ulimwengu, unatukana watumishi ya Mungu, aseme habafai, habana kazi. Kia nikwambie ndugu, talia. Oh, utatafuta uso wa Mungu hautaupata, utamtafuta Mungu hautamupata. Wakati ni mgumu mubaya, hatuna wakati ndugu yangu. Na ukiona kanisa unaikala kila siku nabambiaka kanisa yenye bahubiri juu ya zambi, kanisa bahubiri kuja kwa Masia, toka mwa ile kanisa. Hatuna wakati. Kanisa mingi ziko zinabeba watu kuzimu, ziko zinawatenganisha na Mungu. Mungu wetu atusaidie na akusaidie ndugu. Njoo neno leo ni nakia kukuletea mchana wa leo. Yesu anasema mujiangalie, fanya emoti ya maisha yako, fanya emoti ya maisha yako. Uko na polisi wa roho. Yesu anasema angalia maisha yako, jichunguze tena, usiishe tu, usiitwe tu Mkristo, lakini oh Yesu Kristo Bwana majeshi, tengeneza maisha yako, ishi maisha utakatifu. Wewe uandikwe katika kitabu cha uzima, sababu kama sio utaandikwa kwa kitabu cha hukumu. Majina mingi naandikwa katika kitabu cha hukumu na watu wanaitwa ni Wakristo sababu ya mambo kama haya, zambi na masumbufu ya dunia na mioyo yenye haisamehe, mioyo yenye haina upendo, mioyo ya kukosa kumtii Mungu. Basi Mungu akusaidie ndugu yangu, hakuna zambi haisamehewa. Kama ulitoshaka mimba, tubu. Sema tutafuta mtumishi wa Mungu, ambie Mungu nilitoshaka mamimba. Kama uko mtu mwenye kila siku nikusengenya, mwambie Mungu akusaidie ili mdomo wako uache. Acha kusema watu, acha kusengenya watu. Ako kazambi, shetani ataingilia mahali kwenye hakuna mlango. Njoo mlango wenyewe unampatia shetani kwa maisha yako ku destroy your life. Kisha kuna sema ni wachawi. Haiko wachawi. Ni wewe ulimpatia shetani nafasi. Kama uko unaishi maisha ya fitina ya usharati, pako mlango mkubwa shetani ataingia maisha yako ku destroy your life and your whole family. Kazi ya shetani anasema alikia kuua na kuvunja na kudestroy. Njoo mission ya shetani. Anaangalia fasi piko mlango. Kama kuna usharati, fasi bali piko usharati na magonjwa itakufuata, sida iko na kungoya, magonjwa iko na kungoya. Kisha utasema walikuroga magonjwa. Hapana, ni wewe. Acha usharati ndugu. Ukiwa na mtu mwenyewe kuna tamaa, kale kamulango katamaa njoo shetani anaingilia yako. Kale kamulango kabongo njoo shetani anaingilia yako. Kakusengenya, sikia nikwambie, funga hiyo mlango. Unajijua ni dhambi gani na kusumbua, ni dhambi gani imekutawala, ni dhambi gani ndugu yangu. Kila siku naombaka ase Mungu anijibiaki maombi yangu. Sikia nikwambie, kuna mlango. Kuna mlango kwa maisha yako, kuna unakutenganisha wewe na Mungu. Ndio maana Mungu asikii maombi yako. Sasa nasema maombi ya wenye dhambi ni fujo na ni malalamiko. Wakati tuko watu ambao tunaishi tuko na mambo kama hayo, tunaishi muzambi, tuko na vitu kama hivyo, ndugu yangu, ni milango mkubwa sana. Easy, easy for the devil to come in your life to destroy your life. Easy na ku destroy your family. Wakati ukifunga hiyo milango, ataingilia wapi? Ukiishi maisha utakatifu, ataingilia wapi ndugu yangu mpendwa? Basi leo ndugu yangu, naomba jitahidi kuja kwa Masia sio mbali. Angalia madalili katika maandiko ya Mathayo 24 inatuambia nini? Alituambia wakati mtaona mavita, mitetemeko, manjaa, njaa ziko zinakuya. Uko unaona hizo vita. Unabii wote Yesu alisema, unabii wote umetimilika, unabii wote Yesu alisema, mambo yote alisema, hakuna chenye kiabakia. Apostazi, imani za upotevu, imani za mafuta, za machumvi, udanganyifu, watu kutumia jina la Yesu Kristo, udanganyifu. Sibiko alivisema vyote ndugu. Unasubiri ndugu nini? Unangoya nini ndugu yangu? Nini unangoya? Vyote Yesu alisema maandiko ya Mathayo 24. Unabii umeshatimilika. Na hizo vita uko naona ni unabii. Hizo vita usizione kumwili, zione kiroho. Ni unabii, ni mambo ambayo Yesu alisema kuwa itakuwa. Ndugu yangu mpendwa, jitayarishe, dunia inafika kumwisho, ulimwengu unafika kumwisho. Nakwambia tafuta, tengeneza maisha yako. Yo, okoa roho yako ndugu yangu mpendwa, okoa roho yako, okoa roho yako. Kwa hiyo mapigo ya Mungu iko nakuya, mapigo ya Mungu inakuya.
Machungu na umivu na mateso iko na pia kwa wanadamu. Mungu akusaidie. Maandiko aliyasema, angalia maisha yako ndugu. Niangalie na mimi ndajiangalia na wewe ujiangalie. Tujiangalie si yote ndugu. Para panda Yesu nataka kulia. Haujui leo na kesho. Maisha yetu iko maisha yetu. Yenye iko na kale kapumzi. Kale kapumzi kako ni kudakia kitaku wabeba ni ku minutes. Anakupa hiyo pumzi lakini hatuko ba ingra, hatuko ba rekonesa. Kwa gisi Mungu kwa tupatia nguvu ya kulamuka tunaenda kukazi. Unafikiri ni nguvu zako. Kwenda hospitali uangalie gisi watu walikuwa wanalia. Bana batie bana nani? Banaomba Mungu awapatie nguvu tu ya kwenda kukazi kutoka mu vitanda vya hospitali. Mewe ndugu yangu uko na nguvu ya kwenda hospitali. Uko na nguvu ya kwenda kukazi. Unaenda unarudia, lakini kutafuta uso wa Mungu, umekuwa mbali na Mungu, umemwacha Mungu. Yo, haiko uwezo wako, ndio uko na kale kapumzi. Haiko mamlaka yako, uko na ile afya nzuri ndugu yangu. Kuna watu walikuwa na maafya, saizi walikufa. Balikufa mwizo mavita uko nasikia. Balikufa na magonjwa. Wende mahopitali, tembelea mahopitali, tembelea mahopitali, tembelea, tembelea, mutembelee nani mu makaburi. Mwende mtembelee kwa watu walishakufa. Angalia majina zao. Fulani alikuwa na akili kuzidi yako, fulani alikuwa na pesa kuzidi yako, fulani alikuwa na makaunti, vitu vya ajabu, mamali, mabuilding ya dunia, melibiacha. Sasa hii anageuka nani? Mauti. Vumbi. Vumbi. Sasa anageuka nini? Udongo. We mtu ambaye unajivuna, unajivunia mwili. I'm beautiful. Yes, you are beautiful. Lakini ndugu yangu, wakati mwili wako utashusha kule kuzimu, wakati utashusha vile vilulu vitaanza kukula kula vile, njoo utasema you are beautiful. Acha bakufungulie kaburi ya mtu mwenye alishakufa, uangalie mwili wa wale mtu alishakufa, hata majivuno hautajivuna tena. Mungu atusaidie. Tujitenge na dhambi. Tujitenge na masumbufu ya mambo ya ulimwengu. Tutumike kweli, lakini jitenge, jitenge. Usiwe na nani, usiwe mbali na Mungu. Tafuta uso wa Mungu usiku na mchana. Tubu usiku na mchana. Usikuwe na mtu wa mioyo mibaya, usikuwe na mambo. Biblia inatuambia tukuwe na amani na wajirani na wandugu, tukuwe na amani na watu wote. Uangalie watu ulikoseaka. Waambie, angalia watu wenyewe ulikoseaka. Uangalie watu wenyewe walikoseaka ndugu. Wewe ndio uombe msamaha, tubu, tengeneza. Basi Mungu akusaidie. Na kushukuru Baba kwa hii neno. Naenda kuombea huyu mama, huyu baba. Namwombea Mungu mpe roho ya kutubu, mpe roho ya unyenyekevu, mpe roho ya kuachana na dhambi ya usharati, mpe roho ya kuachana na dhambi ya kuzini, mpe roho ya kuachana na dhambi Yesu Kristo ya fitina, ya uwaji, mpe roho ya kuachana matetano. Musaidie Kristo. Masumbufu ya dunia tusaidie Bwana, saidia huyu mama, huyu baba. Musaidie Kristo. Na mupatie roho ya kuvumilia, mupe roho ya ule mtu mwenye ambaye iko na roho yenyewe hataki kusamehe, muguse roho yake awe na roho ya kusamehe, mupate roho ya kusamehe na kusahabu Kristo. Bwana uturumie, mioyo yetu inajaa uchungu, mioyo yetu inajaa mahuzuniko, manunguniko, mametukosea ndio, lakini Mungu anatuambia tusamee. Bwana majeshi, nakushukuru kwa hii neno. Acha hii neno Kristo siku hii au kunipatia neno, nipatie majiwe, nipatie watu wenye wasikii Papa, ulinipatia neno, nipatie watu wenye wanasikia ambao ni watoto yako. Baba nakushukuru, nasema asante Mfalme, nasema asante Mtakatifu kwa neno lako. Uko Mungu na utaendelea kuwa kupitia jina la Yesu Kristo.